Nilikutana na Ruge mwaka 2004. Katika stori yake nakumbuka vitu vitatu tu aliniambia kwenye maisha sanaa. Barnaba, kuna vitu vitatu mwanangu. It factor, star, communication. But the best thing is communication. Mawasiliano mazuri na watu wanaokuzunguka au wanaweza kukufanikisha kwenye jambo lako. Lakini it factor ni bahati hujaga kwa wakati. Star ni gift, uwezo wa mwanadamu. Kuna mwingine kapewa star na it factor lakini hana communication nzuri. Kwa hiyo maneno ni mengi. Ruge ni baba yetu kwa THT. Ruge alikuwa anaweza akanywa Fanta akaiacha katikati, mimi nikamalizia. Ruge alikuwa anaweza kaja na mfuko wa kidali cha kuku akakila katikati, amini akamalizia, Mwasiti akamalizia. Ruge hakuwahi kumtoza mtu ada ya THT wala kuchukua hata pasenti yote kwa wasanii wote mnaosikia wamefanikiwa. Tofauti na studio record label zingine au taasisi zingine ambazo unaona watu wanaingia kwenye 30%, 20% na kadhalika. Ruge alikuwa anakuacha. Msaada wako wewe utakaotumikia ni kurudi kutengeneza vijana wengine. Kama Barnaba alikuwa mwandishi akatengeneza wakina Ruby, kina Lina na watu wengine. THT mimi nikiwa pia kama kaka yuko Dito, tumeumia. Baba yupo. Mimi nina watoto wawili. Mtoto nilipata watoto, lakini still nilikuwa kwa baba bado ni mtoto. Familia zetu na matatizo, saa zingine Ruge anaingia kwenye mambo hata yasiyomhusu. Ruge unaweza kumwomba kodi ya nyumba, hana hela, anaenda kukopa, kesho namkuona anakimbia THT kwa sababu anadaiwa deni alilomkopea Barnaba jana. Watoto wengi mnaona THT wametoka kwenye maisha yenye viraka vingi vya matatizo huko mtaani. Baba yetu alikuwa ni Ruge. Mara mwisho alipoamka South Africa alisema maneno mawili, nitieni Barnaba na muite dada Rema, mwambie THT naipenda sana. Lakini kwa nini Ruge si kama figo ungeniambia nikupe. Nifungulieni nimuone baba. Naomba nimemaliza. Nimuone baba. Nifungulieni nimuone baba. Naomba. Kisha nitoke. Naomba. Dito. Naomba nimuone baba.
Muziki na burudani, masuala ya uchumi na maendeleo, maeneo yote hayo Ruge Mutahaba alikuwa akishughulika nayo.
Reuben Ndege maarufu kama Nchali, ambaye alifanya kazi miaka mingi na Ruge Mutahaba.
Vijana wa THT ambao
Karibu sana.
Wakati huo tunamwomba Maznat asogee karibu naye awe.